Ya marehemu Gandi Dwese alimaarufu Papa Dimayo. Gamishi Dwese alimaarufu kama Papa Dimayo alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1962 katika kijiji cha Nguliguli, wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu, zamani ikiwa ni mkoa wa Shinyanga, akiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto saba wa mzee Dwese. Elimu. Papa Dimayo alihitimu elimu ya msingi mwaka 1977 katika shule ya msingi Nguliguli. Baadaye alijiendeleza kielimu ya nje ya mafunzo rasmi kwa kuwa kiwango cha elimu cha juu. Ndoa. Papa Dimayo alifunga ndoa na Bi Elimelida Meja katika Meja Katila mwaka 1990 ambaye naye ni marehemu. Katika ndoa hiyo nzuri yenye tabasamu walifanikiwa kupata watoto watatu, wawili wa kiume ambao nao wametangulia mbele za haki na binti nzuri wa kike ambaye yupo hai. Imani. Papa Dimayo alizaliwa na kukulia katika imani ya Kikristo dhehebu la Wasabato. Baada ya kuwa mtu mzima mwaka 2005, Papa alianzisha imani yake ya Dimayo, yaani dini ya maarifa yote. Mpaka sasa imani hii ina wafuasi wengi Tanzania, lakini zaidi katika mji wa Makongolosi. Kazi. Papa Dimayo alikuwa mjasiriamali maarufu akijikita katika shughuli za uchimbaji na uandishi wa vitabu vya falsafa na maisha kama vile Kanuni za Mafanikio, Jifunze Kujifunza, Makosa Yangu Binafsi na vingine mbalimbali. Haiba, personality. Papa Dimayo alikuwa mtu wa watu, mcheshi, mkarimu, mwalimu wa kila mmoja, msaada wa kila mtu. Siha na roho njema aliishi navyo siku zote za uhai wake. Kifo chake. Papa Dimayo alianza kuugua tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024 akisumbuliwa na presha. Alilazwa kwenye hospitali ya Nzega kabla ya kuhamishwa Bugando, na ilipofika tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka wa 2024, Gambishi Dwese Gandi Papa Dimayo alikutwa na umauti. Marehemu ameacha mtoto mmoja wa kike na mjukuu mmoja. Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mwisho wa historia ya marehemu.
Wasalamu alaikum. Ndugu zangu waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali, wengine mmetoka Dar es Salaam, wengine mmetoka Mbeya, wengine mmetoka Mwanza, na ndugu zangu waombolezaji hasa wana Makongolosi, na wasalimu habari za mchana huu. Napenda kuwapa pole sana, kitu cha kwanza, na mimi pia kwa msiba mzito ambao umetupata. Hatukuutegemea na hatukuupenda, lakini imekuwa hivyo kama anavyosema katika kitabu chake cha Kikidi, imekuwa hivyo na haitakuwa vinginevyo. Kwa hiyo mimi kwanza kabisa napenda nijitambulishe kwa jina, ninaitwa Paulo Dwese Gandi. Marehemu ni mdogo wangu wa sita kama ilivyosoma, lakini pia ni mwanafunzi wangu kutoka A mpaka Z. Hayo maarifa aliyokuwa anayagawa, mimi ndio mwalimu wake shule ya msingi. Kwa profession mimi ni mwalimu, lakini pia na Na kumlea, ndio nimemlea, na alikuwa ni mtu msikivu, alikuwa mtu ambaye anapenda kujifunza. Tumeondokewa na jembe. Sisi katika ukoo tuna masikitiko makubwa sana, na najua na jamii kwa ujumla ina masikitiko sana, lakini yote kwa yote hatuna la kufanya kwa hayo yaliyotokea, lakini tunachoweza kukifanya ni sisi kuendelea kutumia maarifa mazuri. Si lazima kwamba yote uliyoyasikia, uliyoyaona, uliofundishwa na mwalimu wako, awe Dimayo awe nani, huwaga tunachukua asilimia 25, 75 sasa unaweka. Mimi nilimfundisha asilimia 25, lakini kuja kugundua kwamba amenizidi hata mwalimu wake. Kwa hiyo yale mazuri unayoweza kuyaona tuendelee nayo kuyaenzi. Upendo, kitu cha kwanza, tupendane. Kitu cha pili, uaminifu. Mimi zamani nilikuwa nasikia nafikiri kwamba watu wanaokunywa pombe walevi sio waaminifu, lakini mdogo wangu alikuwa mwaminifu sana. Hilo ndio ambalo niligundua. Na hasahau kitu chochote kile, ukimwambia akikuahidi atakutimizia, na kama hata kutimizia atakwambia pale pale kwamba haiwezekani na haitawezekana na itakuwa hivyo. Ndugu zangu, ya kuiga mazuri tuyafanye nini? Tuyaige. Yale ambayo hayako katika msingi wako, na mimi yapo mengi yalikuwa hayako katika moyo wangu, lakini kuna mahali tulikuwa tunakutania, tuna enjoy, tunafurahi kama kawaida. Niseme kitu kingine kwamba ndugu zangu wana Makongorosi, nitoe shukurani za pekee na za dhati sana. Sina kitu cha kuwalipa kwa ukarimu wenu ambao mmeutenda, jinsi ambavyo mmetupokea na jinsi ambavyo mmefanya kila lililowezekana tangu tukiwa Bugando. Na kweli Mungu alikuwa anafanya kazi kweli. Yeye huyu anamjua Mungu, ila hamjui kama anamjua Mungu. Ila jina analotumia, anatumia nguvu za ziada. Mungu ana nguvu ambayo wakati mwanadamu ameshindwa kufanya maamuzi, ameshindwa kuitumia, Mungu ndio huwa anatoa nini? Anatoa majawabu na anatoa hiyo nguvu. Kwa hiyo na washukuruni sana kwa kadri jinsi ambavyo mmekuwa pamoja nasi na mpaka kipindi hiki, na washukuru pia hata wanadimayo kutuonyesha namna ya kuendesha mazishi kwa mara ya kwanza kwa Mtakatifu Papa wa kwanza. Najivunia kwa kuwa ametoka katika ukoo wangu. Kwa hiyo na washukuru wanadimayo. Na washukuru pia viongozi wa serikali wa kada mbalimbali na vyeo mbalimbali kuungana nasi na familia hii kwa ujumla kwa ajili ya kutufariji. Asanteni sana. Na wanafamilia wote pia napenda kutoa shukrani kwenu kwa kushirikiana nasi, hasa upande wa wakwe zangu wamekuwa na moyo mzuri sana. Jamani, nikitaka kuzungumza habari nyingi mwishowe naweza nikatoa machozi mkasema sasa na kaka wa Dimayo naye kumbe waga analia. Kwa hiyo naomba nikomee hapo. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki.
Siku maalum kwa ajili ya kumzika ndugu yetu mpendwa, si mwingine ni Papa Dimayo. Huyu ndio msafara wake kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mwili wa ndugu yetu mpendwa, baba yetu, rafiki yetu, mtani wetu, mcheshi wetu. Hakuna mwingine kama Papa ambaye ni Papa Dimayo. Huyu ndio msafara wake kwa ajili ya kwenda. Hivyo basi, tulioko mbali tunaomba tusogee kwa ajili ya kwenda kuhifadhi mwili wa marehemu. Ndio msafara wa Papa Dimayo Ganda Shidweze kwa ajili ya kwenda Sehemu ya kuulaza mwili wake. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Asante MC namba 2.
Ni kweli kauli mbiu ya Papa Dimayo inaambiwa vyovyote vile ndivyo itakavyokuwa, vyovyote vile ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo wanadimayo kwa kweli ni dini ambayo mahubiri yao ukiwa pale leo ungeweza kujifunza jambo. Kwa nini Papa Dimayo? Kwa nini anaitwa Dimayo? Dimayo, dini ya maarifa yote. Sasa maana ya dini ya maarifa yote ni wewe unavyofikiria ndivyo itakavyokuwa, vyovyote vile ndivyo itakavyokuwa. Na huu msafara ndio uliobeba mwili wa ndugu yetu, kaka yetu, brother mdogo wetu, baba yetu, mchimbaji mwenzetu, mjasiriamali mwenzetu, Papa Dimayo Gambishi Gambi. Kwa kweli ndio sio mbaya, tukaelekea kidogo, tunamzungusha kidogo mamlaka ya mji mdogo Makongolosi. Ametoka Mwanza, Simiyu, Maswa mpaka Makongolosi. Namna gani watu wa Makongolosi wamekuwa mnaishi vizuri na Papa Dimayo? Wakasema hapana, tumpeleke kule ambako wanaishi yeye kwa maisha yake yote zaidi ya miaka 20 na kitu.
Robo ya Makongolosi angalau tukamtembeza kidogo. Baada ya hapo tunaelekea katika makaburi yetu ya mwisho wa lami Mkola kwa ajili ya kumweka kwenye nyumba ya milele.
Siku mapigo yangu moyo mwisho
Asante studio, asante studio.
Karibu.
Mandevu, ingia kwenye gari, tuongeze mwendo kidogo. Ingia kwenye gari,
Wapunguze kulia, sote kwenda bali mimi ninatangulia. Dunia sio makazi yangu tena, nyombeni kwa Mola nilaze peponi pema, hamtaniona tena milele. Na waachia ni
Asante. Gari ya matangazo basi, naomba dereva ongeze mwendo kidogo. Gari ya matangazo
Yewe la uchungu litasikika itakapokuwa inatoka langu sana nitakuwa kwenye jeneza tayari kwenda kuzikwa.
ongeza mwendo kidogo blaza. Gari ya waandishi wa habari naomba muongeze mwendo.
Mauti pindi yataponikabili, ni nani atakayeliziba pengo hili? Uhai kama mzunguko kwa damu umesimama, kama jahazi kina mele nazama. Ulia ninaga masera, kwa heri ni ndugu jamaa na masera, suwasaidi masera, sauti jenta masera, KZ Kempu masera, Maime Squad masera, Bulia nina kwagamika mwamba, ninakutoka kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera, tutabaki na
ongeza mwendo kaka, ongeza kidogo. Ni simanzi kwa watu wa Makongolosi Chunya. Leo ndio siku ya kumzika mpendwa wetu, si mwingine ni Papa Dimayo. Msafara mnaouona huu ni kwa ajili ya kwenda kumzika mpendwa wetu, sio mwingine.
Kwa nini kanyinyi?
niombea, peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, alaza pema peponi kamanda, itakuwa huzuni kwa ndugu
Barabara mtoto wa Wiper. Umesema?
Ndugu wakazi wa Makongolosi, msafara huu unaotazama hapa ni msafara ambao umembeba mtu mkubwa, mtu maarufu, mtu wa watu, kipenzi cha watu, watoto, wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume.
Usingizi wa kupoteza uhai wanyemelea, jasho la hofu linatiririka na ngaza giza mwangaza kifuli cha mshumaa, marehemu anasogelea, miamba inagonga ngurumo
Papa Dimayo, Papa maarifa mengi, mtu mkubwa, mtu aliyeisha watu huzuni. Msafara huu unauona ni msafara ambao umebeba mwili wa mpendwa wetu Papa Dimayo,
Usishuke, unasikia?
fahamu
papa ya maarifa mengi.
ndugu, kinywa cha
Na hivi sasa tunaelekea makaburini, sehemu maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya maisha yake ya milele.
Mola wala hawezi kosea, kurudi utotoni tulipotokea. Nguvu za Mwenyezi
Kwa hiyo huu msafara unauona, basi jua kabisa umembeba mtu mzito, mtu mkubwa, mtu wa watu, mtu ambaye alikuwa akiongea basi ameongea.
watoka uhai bado na utamani, ila duniani. Waeni masera
Ikiwa ndio, lazima iwe ndio.
Mola wako kumbuka
Kwa hiyo kama unasikia, basi unatakiwa kusikia pia.
anza
Papa Dimayo amelala, tuyaenzi yale ambayo alikuwa akiyasema kila siku za Mungu. Niseme tu, itoshe kusema Papa Dimayo, uliyoyaacha tutayaenzi sisi kama familia yako, tutayafanya yale mazuri uliyokuwa ukituelekeza, uliyokuwa ukiyasema mbele yetu. Papa Dimayo umelala, wana Makongolosi wanalia, wana Chunya wanalia, wana Mwanza wanalia, wana Simiyu wanalia. Leo tuko hapa kwa pamoja tukikusindikiza kwenye nyumba yako ya milele, lakini hautaamka wala kuongea tena. Asante MC namba 2. Ndugu zangu wa stendi kuu hii ya mamlaka ya mji mdogo Makongolosi.